Huu ni ulimwengu wa SimuliziZinaishi. Kifuatacho ni kisa cha binti aitwaye ABLAH, binti mwenye maajabu mengi duniani. Na hii ni sehemu ya 11. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo. Tafakari ya muda mrefu nikiwa kitandani ilifanya usingizi ukanipitia. Nadhani pia ni kwa sababu ya shughuli ya usiku ya mimi na Samira. Sikupata nafasi ya kujipumzisha sana, kwa hiyo ilikuwa ni lazima usingizi unichote tu. Kilichokuja kunishtua ni kengele ya mlangoni kwangu. Nilikurupuka kutazama saa. Ilikuwa ni saa 3 kasoro dakika 17. Atakuwa ni nani tena? Niliwaza huku nikijikongoja kuufata mlango. Nilipofungua mlango nilishtuka sana kuliona tabasamu la kinafiki la yule jamaa wa jana wa kuitwa Isaka, mmoja ya wapelelezi waliokuja ofisini kwangu akijidai ni wafanyabiashara kutoka Afrika Kusini. Alikuwa na wenzake wawili, jumla yao walikuwa watatu. Ni yeye tu ndiye aliyekuwa anatabasamu. Tabasamu la unafiki, uzandiki, na pia nililiona ni tabasamu la faraja kwa upande wake. Ni kama vile kuna kitu alihisi amenishinda. Na kweli, sekunde chache tu nikajua dhima ya tabasamu hili. Alitoa ufunguo fulani hivi, akanionyesha huku akitabasamu. Habari za asubuhi Mr. Zabron, alisema hivi huku akitingisha hizi funguo. Kiukweli, mapigo yangu ya moyo yalidunda kwa kasi sana. Huu ufunguo ni maalum kwa ajili ya kufungulia chumba fulani cha ardhini ambako kuna hazina kubwa sana ya mzigo. Nikisema mzigo, naamini mnanielewa. Kwa msioelewa namaanisha dawa za kulevya. Mahali kilipo chumba hiki cha ardhini ni nje huko, nyuma ya hii nyumba yangu. Funguo alizozishika Isaka zinamilikiwa na watu wawili tu, mimi na Conrad. Ina maana Conrad amewaelekeza mahali ulipo mzigo? Niliwaza huku nafsi yangu ikikiri wazi kuwa tayari nimekwisha. Ndani ya kile chumba kulikuwa na ushahidi wote, hata wa ziada ulipatikana humo. Nilikosa kabisa amani. Sikuwa na chochote cha kusema wala kufanya. Sio kwa ubaya Mr. Zabron. Tunaomba mikono yako tuidhibiti na pingu kabisa, ili na sisi usije ukatufurusha na bastola. Alizungumza kinafiki huyu jamaa. Akili yangu ikanitaka nisadiki maneno ya binti yangu ABLAH ya kwamba mama yake sio mtu mzuri kwangu. Bila kutarajia hawa jamaa wakanifunga pingu na kunitaka niwafate. Kilichoniuma sio wao kunifunga pingu, bali ni kukataa nisirudi hata ndani kuvaa suruali. Walinidhibiti nikiwa na pensi yangu na nguo ya juu kata mikono. Wakati naongozwa nikabahatika kumuona Gift na ABLAH. Walinitazama kutokea mlangoni kwao. Ajabu, Gift alionekana mwenye majonzi makubwa na taharuki, lakini ABLAH alikuwa na tabasamu la kujiamini. Sikumwelewa. Wakati tunakaribia kutokea mlango wa nyuma, nikasikia huku nyuma sauti ya ABLAH. Hebu simameni, aliongea kwa amri, ingawa sauti yake ilikuwa ya kitoto tu, ila maneno aliyatamka vema. Ninyi ni kina nani? Aliuliza ABLAH baada ya mimi na hawa jamaa kugeuka. Isaka alicheka kwa dharau na kisha kumjibu ABLAH, usijali mtoto mzuri, sisi ni watu wazuri tu, tumekuja kumtembelea rafiki yetu Mr. Zabron. Alisema Isaka. Kwa mawazo yake alihisi anazungumza na kajimtu tu kadogo ambako angeweza kukadanganya kirahisi. Uongo, alisema ABLAH. Marafiki gani mnavalishana pingu? Safari hii alizungumza kwa mamlaka. Isaka alishangaa. Na akiwa bado na mshangao wake akapewa na hili. Nataka tuwekeane ahadi, mimi pamoja na wewe Mr. Isaka Zaliawayu. Hili nadhani liliwashangaza zaidi hata hawa jamaa. Hili Suala la Isaka kuitwa kwa majina mawili. Hata mimi binafsi sikumfahamu huyu jamaa kwa majina yake yote mawili. Umenijuaje? Alionyesha mshangao wake kwa kuuliza swali. Alipoona ni swali la kijinga akauliza jengine. Ahadi gani? Niliona wazi jinsi Isaka alivyoshangazwa na ABLAH. Kabla ABLAH hajaongea kitu, nikamshuhudia mmoja ya vijana walokuja hapa akimnong'oneza kitu huyu jamaa wa kuitwa Isaka. Nilitega sikio ili nisikie, ila sikubahatika, ingawa nilikuja jua baadaye kuwa alimwambia huenda kale katoto kanapoteza muda ili ushahidi upotezwe. Niligundua hilo baada ya Isaka kuropoka. We mtoto umetumwa ili utupotezee muda na ushahidi upotee, si ndivyo? Alisema Isaka huku akicheka. Aliamrisha nitolewe nje. Hata hivyo ABLAH hakuacha kutufuata na kuzungumza. We Mr. Isaka Zaliawayu, aliita kwa ukali ABLAH. Isaka na hawa jamaa wakampuuza, lakini ABLAH akaendelea kusema, hii kesi itaendelea kukugharimu zaidi na zaidi, na moja ya gharama ambazo utalipia ni kumfunga pingu mtu asiye na hatia, na kuwa pia lazima utalipia hili. Maneno haya hata mimi yalinishtua. Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza, nilijisemea kimoyoni. Maskini binti yangu ABLAH hajui kama naenda kuoneshwa ushahidi wangu na huu ndio mwisho wangu. Niliendelea kuwaza. Isaka alitaka kusimama na kumjibu, lakini nadhani kuna jambo alifikiria akajitahidi kumpuuza. Ingawa kabla ya kumpuuza alimtazama kwa makini sana ABLAH. Jicho lake mpaka likanipa wasiwasi. Sasa nikaanza kuhisi hatari inaweza kumshukia hata binti yangu. Hatua zetu zikafika mpaka nyuma ya nyumba yangu, mahali ambako kulikuwa na chumba maalum cha kukupeleka chini ya ardhi kwenye mzigo mzito wa drugs. Namna ambavyo nilikijenga hiki chumba, wengi walidhani ni chumba tu kidogo cha kuhifadhia mipira ya maji na vifaa vya kutunzia bustani, lakini ni la hasha. Kilikuwa ni chumba cha kazi. Ukikifungua tu unakutana na ngazi inayokupeleka chini, na huko chini ndipo kwenye chumba chenye kila kitu, mpaka kitanda na samani nyingine za ndani. Hawa jamaa waliniongoza kama vile tayari walishawahi kufika huku. Imani kuwa Conrad amewaelekeza ilizidi kushamiri akilini mwangu. Sasa zilibaki hatua mbili tukunje kona ili tutazamane na mlango wa chumba hicho. Mr. Isaka, mbona unaogopa? Tuwekeane ahadi. Endapo ukikosa unachotafuta utanipa nini? Mimi naahidi, ukipata nakupa milioni 50. Sauti hii ndio iliyonijulisha kuwa kumbe ABLAH bado yupo nyuma yetu. Kauli yake hii ilizidi kumshangaza Isaka. Nadhani ilimshangaza sababu aliitoa kwa kujiamini sana na haikulingana kabisa na umri wake. Mtoto kazi yake kusoma, sio kutumwa kupotezea watu muda, alisema kwa nguvu Isaka. Nadhani sauti yake ilimfikia ABLAH. La haula wala quwwata. Da! Tukiwa tumekunja kona nikapigwa na butwaa baada ya kutoona kile chumba changu cha kunipeleka chini. Unajua ni kama mazingaombwe, lakini ndio hali halisi niliyoiona hapa. Kawaida ni kwamba ukikunja tu kona baada ya kuacha mjengo wangu unakutana na chumba kidogo na unauona mlango wake. Sasa leo maajabu, yaani mahali ambako nimezoea kukuta chumba nimekuta sinki la choo. Sinki hili lilionekana limejengwa sio siku nyingi. Vipi, si ni maeneo haya au tumekosea? Aliuliza jamaa mmoja ambaye alikuwa ametangulia mbele. Hebu ngoja. Nilimsikia Isaka huku akitoa kitu kwenye mfuko wake. Zilikuwa ni picha. Nilijaribu kutazama kwa wizi, nikashangaa sana kuona nyumba yangu imepigwa picha kwa juu. Kila kitu kilionekana. Mbona hata kwenye picha sioni tena kile chumba? Alisema Isaka. Aliwaonesha wengine na mimi pia nikaona. Picha ya nyumba yangu yote ilionekana. Ajabu, hakukuwa na kile chumba zaidi ya kwenye picha kulionekana sinki la choo. Ah! Alitoa sauti hii ya hasira Isaka. Kiko wapi chumba unachohifadhi dawa za kulevya?
Aliniuliza kwa jazba Isaka. Sijui unachosema Mr. Isaka, nilijibu kwa upole na kisha nikaongezea, sijui nimekosea nini mpaka mkaniandama kiasi hiki. Nilisema hivi lakini Isaka akadakia kwa jazba, wewe ni mnafiki, unajidai mwema lakini sivyo ulivyo, alisema Isaka huku akionekana wazi amechanganyikiwa. Kicheko hiki kikatufanya tugeuke mahali ambapo kimetokea. Aliyekicheka kicheko hiki ni ABLAH. Kicheko hiki kikatufanya wote tumgeukie ABLAH. Na alipoona tumemgeukia wote akanyamaza kucheka na kumkazia macho Isaka. Nilikwambia Mr. Isaka, itakugharimu kumfunga pingu mtu asiye na hatia. Na sijui utalipia muda gani gharama ya tendo hilo, lakini naamini ni hivi karibuni utalipia tu, alisema ABLAH. Wote wakabaki wanamshangaa. Mnangoja nini sasa? Mfungueni baba yangu pingu yenu haraka sana, na leo iwe mwisho wa kumfuatilia. La sivyo, narudia tena, la sivyo Mr. Isaka, ama zako ama zangu, alisema ABLAH, na kisha akaondoka eneo hili kutuacha. Sikujua anaelekea wapi. Kwa mbali nikawasikia hawa jamaa wawili waliokuja na Isaka wakiteta. Mmoja alimnong'oneza mwenzie, afande, vipi huyu ni mtoto au ni mfupi tu? Swali lake almanusura linivunje mbavu, ila nikajizuia kucheka. Lakini nikashindwa kujizuia baada ya yule mwingine kujibu, atakuwa ni mfupi tu. Yote 9 10 jamani, mimi mwenyewe yalinizidi kimo mastaajabio kwa binti yangu ABLAH. Isaka kadhalika na wengine wote hapa walistaajabu sana. Haka katoto ni kachawi au? Nilimsikia akihoji Isaka, lakini hakupata jibu, akatoa amri nyingine. Mfungueni pingu, aliamrisha. Nikafunguliwa. Bado sijachoka Mr. Zabron, alisema hivi Isaka. Sikumjibu kitu, nikamtazama. Akaendelea, lazima nihakikishe sheria inakutia hatiani, lazima. Nikiwa bado na tafakari cha kumjibu, nikashangaa kundi kubwa la watu wakiwa na mic na kamera